Kuna swali ambalo tunajiuliza na naomba niweke hili wazi. Pale ambapo kuna cha kusifu tutasifu, pale ambapo kuna cha kulaani tuta nini? Tutalaani. Kwa hiyo asitoke Mtanzania yeyote akafikiri Chadema wanapenda kuona mali za taifa hili na rasilimali zake zikipotea, lakini tunataka wale wahusika wawe tayari kuwajibika kwa makosa waliyofanya. Kuna swali linajiuliza, hivi kuna udanganyifu katika mchanga wa dhahabu? Tuendelee kufundishana historia. Kwa taarifa mbalimbali za kitaalamu ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, ni vigumu kuamini kuwa kuna udanganyifu kwenye usafirishaji wa mchanga wa dhahabu bila kurejea kwenye takwimu na tafiti mbalimbali. Kwa hiyo utafiti uliofanywa juzi na maprofesa wetu haukuwa utafiti wa kwanza. Tafiti nyingi zimefanyika kujua kiwango cha dhahabu na madini mengine katika migodi yetu mbalimbali. Tafiti zilizofanywa na makampuni mbalimbali hata kabla ya Barrick Gold. Hii kampuni inaitwa Acacia leo, zamani iliitwa Barrick Gold Africa. So kabla hawa Barrick hawajanunua mradi wa dhahabu wa Bulyanhulu mwaka 1999, tafiti zilionyesha uwepo wa madini mengine ya silver, yaani fedha, kopa kwa maana ya shaba na cobalt. Tafiti hizo zilifanywa na Stamico. Stamico ni shirika la serikali, ni shirika la umma miaka ya 70. Shirika la Outokumpu OY ya Finland miaka ya 80 na Southern Resources ya Canada miaka ya 90. Tafiti za Barrick baada ya kukabidhiwa Bulyanhulu mwaka 99 zilithibitisha tu kile ambacho kimejulikana na wataalamu wa madini tangu miaka ya 70 kwamba Bulyanhulu ina madini mengine zaidi ya dhahabu yanayoweza kuchimbwa kibiashara. Sasa ndugu zangu viongozi, ningependa nitoe rasmi taarifa ya msimamo wa chama ambayo tunaomba wanachama wetu, wapenzi wetu, Watanzania wote watuelewe. La kwanza, ni vyema wajumbe wa Baraza Kuu tukaelewa historia, kwa sababu uelewa wa historia unakusaidia wewe kujua nini kesho yako. Ukianza tu kusikia mchanga wa dhahabu makontena 200 yameshuka bandarini, unaweza ukaehuka usijue historia ya wapi tulikuwa. Makontena 200 yaliyoko bandarini leo 300 ni matokeo. Kwa hiyo ni vyema tukaeleza kidogo historia, na hii kwa uzito wake nitasoma then nitafafanua. Ndugu viongozi, kwa kinachoitwa mchanga wa dhahabu ama copper concentrates ni mchanganyiko wa madini ya dhahabu, fedha, shaba na cobalt ambayo haijasafishwa. Kwa sababu za jiolojia yake, ni migodi ya dhahabu ya Bulyanhulu na Buzwagi pekee ndiyo yenye mchanganyiko wa madini haya katika nchi yetu. Migodi mingine ya dhahabu haina mchanganyiko wa madini hayo. Ndio sababu mchanga wa dhahabu umekuwa unasafirishwa kutoka Bulyanhulu tangu mwaka 2001 na Buzwagi tangu mwaka 2008. Ndugu viongozi, kila mgodi wa dhahabu katika nchi yetu una kinu cha kusafishia dhahabu yake kwenye eneo la mgodi. Migodi ya North Mara, yani kule Tarime, na Geita kule mkoani na mjini Geita, inafanyia usafishaji wote wa dhahabu kwenye maeneo ya migodi hiyo.
Migodi hiyo miwili inazalisha madini ya dhahabu peke yake, kwa hiyo inahitaji kinu cha kuyeyushia dhahabu tu. Kwa Bulyanhulu cha kuyeyushia dhahabu tu. Kwa Bulyanhulu na Buzwagi, migodi miwili pekee ambayo inasafirisha kinachoitwa mchanga wa dhahabu. Kwa sababu kuna ya kuwa na madini mengine, ni 70% tu ya uyeyushaji inayofanyika kwenye maeneo yao, na hiyo inahusu dhahabu peke yake. Kwa sababu za kibiashara ni ghali na hakuna faida kujenga vinu vya kuyeyushia silver, copper na cobalt kwa sababu kiasi kinachozalishwa ni kidogo. Huu ndio utetezi ambao umekuwa unatolewa mara kwa mara na wawekezaji. Lakini sisi kama Chadema tunasema bado kuna uwezo wa kujenga kinu cha kuyeyushia Tanzania, na bora tunaitaka serikali isimamie msingi wa kujenga kinu cha kuyeyushia Tanzania.